Wazazi wameshauriwa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha maadili mema kati ya wanafunzi na ambao wamekuwa nyumbani kwa zaidi ya miezi 9 kutokana na janga la korona. Wito huu ulitolewa na Askofu Stephen John Marete wa kanisa la Independent nchini na ambaye alidokeza kuwa kumekuwa na ongezeko la utovu wa nidhamu kati ya wanafunzi ambao wamerejea shuleni.
Tunasikitika sana tukisikia kwamba ripoti kutoka hapa na pale kwamba walimu wameshambuliwa na watoto shuleni. Mtoto ameua jamii yake including watoto wa mzazi na ndugu zake. Hayo yote yanatokana na kwamba wazazi tumekuwa wazembe. Jambo la kwanza, kama wazazi hawana muda ya kuongea na watoto wao, hawana wakati wa kujua mtoto ameenda wapi, anafanya nini. Hasa wakati shule zilikuwa zimefungwa, watoto wamekuwa influenced, yani wamepata walimu huko nje, wakafunzwa mambo mengi, wakasoma mengi kwa magazeti, wakaangalia kwa runinga, wakaangalia kwa all media. Mambo ni mengi sana duniani. Kwa hivyo ni vizuri wazazi tujiangalie na tujue watoto wetu wanasoma wapi, watoto wetu wako na nani, marafiki zao ni nani, wanasoma nini, wanaangalia kwa runinga nini, katika simu ambazo tumewanunulia wanaangalia nini, kwa sababu hiyo ndio inaleta shida. Haiwezekani mwanafunzi kumshambulia mwalimu. Haya ni mambo ambayo hayajapatikana tena, haijajulikana duniani yote mtoto kuua wazazi wake wote. Kwa hivyo lazima kuna jambo ambayo tunahitaji kufanyika kama wazazi.
Na sisi kama walimu hatulali, tuko na jukumu na tuko na kazi nyingi sana ya kujaribu kuongea na watoto waelewe mambo ya darasani na waelewe umuhimu wa masomo. So the first thing tuliwapeleka wale watoto wengi through guidance and counseling. Huyu mtoto tumtoe ile mambo ambayo amekuwa akifanya nyumbani. Wengine wamepotoka kidogo kidogo, wengine wamesahau, wengine wamepotea kwa cartoon. So lazima tueleze mtoto akiwa darasani, it's not punishment. Aelewe ni mambo na vile mambo ya masomo inapaswa kuendelea.